Madhabahu ya baba yake. Haleluya. Wakati mwingi tunakuja madhabahu yanayotusumbua.
Amen.
Si kweli? Unakuja madhabahu ya baba yako. Hata wakati unasikia wakati tunakuja madhabahu watu wakienda kuvunja. Ushawahi sikia mtu anasema ya kwamba anaenda kuvunja madhabahu ya baba? Lakini kujua kweli kuna madhabahu si mpaka uangalie yenye kulia. Ukiangalia kweli yote ni kulia, watu wanafanya kazi hata kazi kubwa, lakini ukikaa ndio maskini na kuna kazi kubwa. Kuna wengine hawana kazi kubwa na nyumba zao zimeng'ara, unajua kabisa kweli kuna madhabahu. Hata wewe ukiajiriwa kazi na mtu mwingine na mnafanya kazi moja na mnalipwa mshahara mmoja na usikie huyu amenunua ploti mpaka anajenga na kama hajengi anapata pesa, si ujue wewe kuna madhabahu kama hujaweza. Haleluya.
Amen.
Sasa hiyo madhabahu na ukiangalia utakuta hata huko juu kwa baba yako kulikuwa hivi. Hata kama alifanya kazi kwa kaburi silikuwa na jina kama Sarege, utasikia bado walikotoka huko walitoka vile. Kwa sababu madhabahu yalianza kufuata ikiteremka chini, inaenda ikifuata tu mpaka tunaambiwa mpaka kizazi cha nne. Cha nne kikija kimekamilika, hiyo story imeisha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo ukitaka ufanikiwe kwa mambo fulani na unaona kwa baba yako ilileta shida, wacha kwa baba yako. Baba yako kuna mandugu, si uangalie wote wenye wamekaa. Baba yako, ndugu ya baba yako wanakaa namna gani? Ukiona wako na kitu kako pamoja na ambaye akafanya akaendana na Mungu, si ujue kwamba kuna madhabahu, na usipoivunja, hata wewe ukiona unaendelea vizuri, kizazi chako kiko nyuma, kwa sababu mpaka sifikishe vizazi ngapi? Vinne. Haleluya. Labda ile ilikuwa inaishia kwa baba yako, kwa sababu kuna watu wanaonanga hiyo kasoro iko kwangu, kama ni usherati, ni nyumba za usherati, unakuta ndugu zako ni washerati, lakini wewe si msherati.
Amen.
Na babako ukizipata habari vizuri, hata watoto wamejaza huko, wewe umenyamaza, unasema mimi kwa sababu si msherati na hii nyumba yangu yenye imekaa hakuna kitu kitawapata. Wacha nikwambie, tukileta kitu kama wanyama kama kuku, mlete kuku mweupe hapa jogoo, aanze akutane na ya kike, na ile ya mwisho huko kuchinje, ulete mwekundu. Hiyo ngoma yako hata ukiwaachilia hiyo ngoma yako, hata wale watoto wekundu wakizaliwa, dakika ya mwisho utaona weupe ama marangaranga, kwa shida ya nyumba, kwa sababu kuna vitu bado vinatembea. Haleluya! Vile vile katika ulimwengu wa kiroho, kama haijawahi vunjwa, lazima itakuja kutokea mpaka ile ikamilishe katika vile inavyosema.
Amen.
Haleluya. Ehe.
Kwa taratibu zake ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Ndipo Gideoni akatwaa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana. Basi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati mwingine sisi Wakristo kuna mahali tunawaiwa kwa ile ujasiri tunakuwa naye unapita kiasi. Wewe hata kabisa adui yako amejifunua na ukamjua adui, lakini wewe unataka kumuonyesha kabisa anataka kupiga. Utakuta vita yako haitakuwa sawa. Ukiangalia mtu anaitwa huyu Gideoni na ashajua kabisa Mungu ako pamoja naye na Mungu amemwambia, lakini bado Biblia inatuambia kwamba hakutaka kufanya hili jambo mchana peupe watu wote wakiona. Alitafuta watu 10 tu, akajua kazi taifanya usiku, wakati watu wamelala. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Tunajitokeshanga katika mambo ya kupigana vita tukiambia watu wazi, wewe utaniona. Ukimwambia utaniona, wewe wafikiria yeye anaenda kulala. Hata kama unaabudu Mungu wa kweli na yeye anaabudu Mungu ambaye ni wa miungu, wewe wafikiria ni sawa hata kumaliza, lakini mishale utaisikia, kwa sababu kile Mungu anateteanga sana ndani ya mwanadamu, anateteanga roho, si kupigwa. Wakristo wanapigana sana, kupigwa utapigwa, lakini Mungu hatakubali roho yako ichukuliwe. Kwa hivyo wewe ukiwa wewe uko tayari katika kupigana vita na unaotokeshea Mungu kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu, unamwambia wewe.